Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara, hususan msongamano wa magari. Kwa siku moja hapa kunapita takriban magari au matraki hayo 1000 kwa siku. Sasa kazi yetu sisi serikali kuhakikisha sasa tunaondoa msongamano huo, na tutaondoa kwa kujenga njia yenye barabara nne. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaanzia Dar es Salaam, inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya na mkoa wa Songwe. Barabara hii inajulikana kama Tanzam Highway na inapita katika mbuga ya wanyama ya Mikumi National Park. Barabara hii ni kiungo muhimu katika nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Aidha, barabara hii ni muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa za nchi za Malawi, Zambia na Kongo zinazokwenda na zinazotoka katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Vile vile barabara hii ya Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe ambayo itajengwa kwa njia nne inajulikana kwa sehemu ya Trans Highway namba 4 inayotoka Cape Town Afrika Kusini hadi Cairo nchini Misri. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tulishuhudia au tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara hii ya Igawa Songwe Tunduma sehemu ya Uyole hadi uwanja wa ndege wa Songwe. Barabara hii itajengwa kwa njia nne kama nilivyosema. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha za serikali kwa 100%. Ndugu wananchi, ujenzi utakapokamilika barabara hii utaondoa msongamano wa magari katika maeneo ya hapa mjini. Pia kukamilika kwa barabara hii kutarahisisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, Songwe na Njombe. Barabara itaimarisha usafirishaji wa abiria na bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za mazao ya chakula na biashara, mazao ya misitu pamoja na kuimarisha shughuli za kijamii kwa ujumla. Pia inatarajia kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi maeneo ya Mbeya mjini zitaimarika vizuri zaidi. Kadhalika, mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa wananchi mbalimbali ambao watapata fursa kwenye ujenzi wa barabara hii.
Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Igawa hadi Tunduma ya kilomita 218 pamoja na barabara ya mchepuko ya Uyole hadi Songwe yenye urefu wa kilomita 48.9 ulianza mwaka 2019 na ulikamilika Agosti 2021. Kazi hii ilitekelezwa na kampuni ya usanifu wa kihandisi iitwayo Studi International ya Tunisia kwa kushirikiana na kampuni ya Global Professional Engineering ya Tanzania kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1,577,500 chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, yani World Bank. Sehemu ya barabara kutoka Nsalaga, yani sehemu ya Uyole hadi Ifisi, uwanja wa ndege wa Songwe, ina urefu wa kilomita 29 na itajengwa kwa njia nne, yani dual carriageway, ambapo ni sawa na kilomita 58 kwa barabara ya njia mbili, yani single carriageway. Ujenzi utazingatia viwango vifuatavyo. Tabaka la chini la msingi, yani subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganyika na saruji, yani C2, lenye unene wa milimita 350. Tabaka la juu la msingi litajengwa kwa kutumia zege la lami, yani asphalt concrete base, lenye unene wa milimita 210. Upana wa barabara utakuwa mita 7 kwa kila barabara ya njia mbili ya upande mmoja, yani kila leni moja mita 3.5, na upana wa mita 9 kwa sehemu ya katikati ya kutenganisha barabara, yani median. Kuna sehemu ya katikati ambayo itabaki itakuwa na upana wa mita 9 ambayo ni median, na baadaye kama kutakuwa na kujenga BRT basi hiyo inaweza kutumika kujenga BRT. Na kutakuwa na njia za waenda kwa miguu, yani pedestrian walkways Zenye upana wa mita 2.5 kila upande wa barabara. Aidha, kutakuwa na ujenzi wa daraja la Nzovwe na makalavati madogo, yani pipe culverts, na tutaweka alama za usalama barabarani, yani road marking and road signs, pamoja na taa za barabarani, yani street lights. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu ununuzi wa mkandarasi, zabuni za ujenzi wa barabara hii zilitangazwa tarehe 7 Juni 2022 na kufunguliwa tarehe 20 Oktoba 2022. Jumla ya zabuni 8 zilipokelewa na kufanyiwa tathmini. Mkandarasi aliyeshinda baada ya tathmini ni kampuni inayoitwa China Henan International Corporation Group Company Limited, kwa kifupi tunaiita CHICO, ambayo inatoka nchini China. Mradi huu utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 138 milioni 735 laki 674 na 662 na senti 20, bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani VAT, ambayo hii italipwa na serikali, ambayo ni shilingi bilioni 24 milioni 970 laki 828 na 439 na senti 20. Muda wa utekelezaji wa mradi huu utakuwa ni miezi 24, yani miaka miwili. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ukamilike mwaka 2025 mwezi kama huu wa pili.
Leo ndugu zangu wana Mbeya, tuko hapa kushuhudia mkataba mkubwa wa zaidi ya bilioni 164 ukijumlisha na kodi. Mradi huu ni mkubwa, sio tu utaupendezesha mji, unatuletea maendeleo. Sasa hapa tumekuwa kidogo watu waliosimama hapa kidogo wamechanganya changanya mambo, lakini sisi wana Mbeya tunachokijua, barabara hii awamu inayojengwa inaanzia Nsalaga mpaka airport kilomita 32. Hii ya kuishia Ifisi sisi hatujui nyinyi mmeandika wapi, lakini sisi wana Mbeya tunajua zilikuwa kilomita 29 kuanzia Uyole mpaka Ifisi. Alipokuja Mheshimiwa Rais mwezi wa 8 tulimwomba kilomita 3 na aliridhia. Kwa hivyo zile kilomita 3 ziongezeke kwenye 29. Mradi huu kwa awamu hii unaanzia Nsalaga mpaka airport.
Wanambeya, mimi nimehemewa. Nimehemewa kwa sababu ya furaha kubwa mlionayo wote Wanambeya kwa umoja wetu, kwa sababu ya jambo hili muhimu sana katika historia ya uwepo wetu sisi katika uso wa dunia, hususan mkoa wa Mbeya. Kwa sababu haikuwa rahisi, Mheshimiwa Spika, utakumbuka mara kadhaa umekuwa ukifuatilia swala la barabara hii. Hata mwishoni mwa mwezi uliopita wa kwanza, kama wizara tulipanga kwamba tarehe 31 utasainiwa mkataba. Ukawa unanikumbusha kila mara, waziri wako atakuja lini? Kila mara atakuja lini? Bahati mbaya waziri alikuwa amesafiri, na juzi kupitia Mheshimiwa viti maalum Ikenda Fyandomo akauliza swali bungeni pale siku ya Alhamisi kwamba lini itasainiwa, na serikali ikajibu kwamba ndani ya mwezi huu wa pili mradi huu utasainiwa. Hakika ahadi za serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni za kweli na ni hakika. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sisi wana Mbeya mjini tuliomba mradi huu uanzie hapa. Kwa maana ipi? Hapa ndio mjini, hapa ndio kuna msongamano. Barabara inaanzia mjini kuelekea kijijini. Sasa upande huu wa Mbalizi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana ajali, lakini bado tutakuwa na changamoto kwenye eneo letu la Mlima Nyoka. Kwa hiyo kwa sababu barabara awamu hii inaanzia hapo Nsalaga kuelekea airport, tunaomba barabara hii sasa ya kipande cha Uyole Igawa, maana sisi hatutaji Igawa Uyole, msije mkaanzia Igawa. Uyole kuelekea Igawa, zile kilomita 3 za kuanzia hapo Nsalaga mpaka Mlima Nyoka ziingie kwenye mradi huu. Kwa nini Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu maeneo mawili korofi kwenye eneo la ajali kwenye barabara hii ni Mlima Nyoka na Mlima Mbalizi.
Barabara ilikuwa ni swala kero sana kwa hapa Mbeya, japo kwa hata maendeleo yalikuwa nyuma sana, maendeleo yameanza kuonekana kwa sasa.
Kufuatana na kwanza ilikuwepo kero ya foleni, ilikuwa inafuata ajali, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Ukiangalia eneo lote kuanzia Kabwe hata Soweto au kuendelea mpaka Mafiati pale, zilikuwa ni ajali zikitokea mara kwa mara. Bado ukiangalia mteremko wa Iwambi ilikuwa ni shida na kero kubwa. Japo hata foleni mpaka sasa zinaendelea, naamini hizo itaisha kutokana na njia nne. Kwa hiyo swala nimefurahi sana na furahi sana mheshimiwa, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kulishughulikia hili swala la barabara. Nitashukuru sana kuona barabara inakamilika kwa kasi na vizuri zaidi, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kubwa, ilikuwa ni kero kubwa. Ilikuwa ni kero kwa upande wa mlima Iwambi. Ilikuwa ni ajali kila saa na kila saa, bado na zile foleni. Ukitaka kuwahi inabidi ukwame pale kwenye foleni. Ilikuwa ni matatizo. Na nimefurahi swala la njia nne. Naipongeza serikali kwa jitihada nzuri zinazofanyika, na mimi maendeleo yataonekana na yatazidi kusonga mbele zaidi, na Mbeya yetu itaenda kuonekana Mbeya. Maana awamu ya kwanza Mbeya ilikuwa ni jiji, lakini bado haikuwa inaendelea zaidi. Mbeya ilikuwa kama inarudi nyuma. Mikoa mingine inaendelea kuwa juu sana, hata mfano hata Dodoma na mikoa mingine ilikuwa inasonga mbele, sisi tunakwama nyuma. Lakini kwa sasa ninaanza kuiona Mbeya inaanza kuonekana mabadiliko makubwa sana. Pia tunamshukuru Mungu kwa kumgusa Rais wetu Samia na spika wetu kushughulikia hii swala.